Naam, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Lakini leo niko tofauti kidogo, nataka nikuchambulie jinsi gani ya mzazi au mama mwema jinsi anavyokuwa. Jinsi ya mama mwema anavyokuwa nitakuhadisia leo mama bora na sio bora mama. Lakini kabla sija kuhadisia stori hiyo, naomba kwanza kufanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu ili pindi tutapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kiurahisi na kwa haraka zaidi. Mpenzi msikilizaji, mama ambaye ni mama bora, ambaye anajua maadili kwanza anamuonesha kijana wake au mtoto wake hata binti yake wa kike jinsi ya kuwa katika mavazi. Unajua, katika mavazi ya sasa hivi yanafanya vishawishi vingi kuwaletea wadada zetu au mama zetu wanapokuwa wanawaachia wanavaa nguo za ajabu. Mpenzi msikilizaji, ndio vitu ambavyo vinasababisha mpaka maadili yanavunjika. Somo letu la leo litaelezea jinsi gani umweke mwanao katika mavazi. Mpenzi msikilizaji, mavazi yanachangia sana uvunjifu wa watoto kuharibikiwa kabisa kwa sababu ya mavazi wanayovaa. Unakuta mtoto bado mdogo wa kike ameanza kuvaa nguo, vichuchu vinasimama, anaonesha maziwa, anatembea hadharani. Watu wengine wanavyoangalia vile, mtu anaanza kupata kishawishi cha kuanza kumdanganya kwa namna yoyote ili ampate. Anatumia fedha, anatumia gharama zozote za usafiri kumdanganya yule binti mpaka ampate kwa sababu ya mavazi ya muonekano aliyokuwa amevaa. Lakini kama laiti angekuwa amevaa mavazi mazuri, mpenzi msikilizaji, akajistiri mwili wake, akatembea mahali popote pale anapotaka, ana uwezo wa kuvishinda hivi vishawishi, kwa sababu yule hata mtu anayetamani akiangalia anamuona kama huyu ni mtoto. Kwanza anaonekana bado ni mtoto kutokana na mavazi ambayo amevaa, lakini akiwa amevaa mavazi ya kuonesha sehemu zake za mwili au sehemu zake ambazo ni za siri, inakuwa ni rahisi sana mwanaume kumuingilia, kuanza kutafuta mbinu za kutaka kumlaghai au kumrubuni ili ampate kimapenzi. Hivyo mama bora ni yule mama ambaye anamjengea mtoto wake maadili bado mtoto mdogo. Kama alivyo yeye mama anavyojistiri, basi ndivyo atakavyomfanya mtoto wake naye kumstiri kama anavyojistiri yeye.